Changamoto kubwa ambayo inakumba watu wengi sana, na naongelea katika upande wa wafanyabiashara, wajasiriamali, lakini pia wale watu ambao wameajiriwa, ni changamoto ya kuweza kuelemewa na madeni ambayo mwisho wa siku wanashindwa kujua ni namna gani wanaweza wakalipa yale madeni ili waweze kusonga mbele katika maisha yao na kunufaika na kile kipato walichokuwa nacho au ile hela ambao wanalipwa. Na hiyo unakuta ni kwamba watu wengi wanashindwa kuwa na maarifa ambayo inaweza ikawasaidia kuweza kujua ni namna gani wanaweza kaiongoza ile hela waliokuwa nayo kusudi waweze kunufaika na mikopo ambayo wameweza kuichukua. Sasa watu wengi unakuta kwamba hawaishi maisha ya furaha katika shughuli ambayo wanafanya au katika ajira ambazo wameweza kuajiriwa kwa sababu ya kuelemewa na madeni ambayo unakuta mwisho wa siku yanawaminya kuweza kufanya shughuli zingine za maendeleo katika maisha yao. Na nikumbushe kitu kimoja ni kwamba kama utakuwa unasoma vitabu, kuna mwandishi mmoja maarufu sana wa vitabu anajulikana kwa jina la Robert Kiyosaki. Na moja kati ya vitabu vyake ambavyo ameweza kuviandika, alishawahi kuelezea aina mbili za madeni. Na deni la kwanza alikuwa anaelezea linaitwa ni bad debt. Tunasema hii ni aina ya madeni ambayo unakuta ni kwamba inatoa hela mfukoni. Licha kwamba mtu unakuta amekopa, lakini ile hela ambayo amekopa unakuta ni kwamba haimnufaishi chochote, na mwisho wa siku anajikuta yuko katika madeni ambayo yanamfanya asiweze kufanya vitu vya msingi katika maisha yao. Na hii unakuta ni inakumba watu wengi sana ambao unakuta labda ni mtu anakopa hela kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo unakuta havimuingizii hela yote katika maisha yake. Ni mtu anakopa hela lakini anawekeza katika kujenga nyumba au vitu ambavyo unakuta ni kwa ajili ya kupata sifa katika kwa watu wengine, marafiki zake au ndugu zake. Na ndio maana unakuta kwamba aina hii ya madeni inawakumba watu wengi sana, kwa sababu unakuta wameshindwa kuweza kujua ni namna gani hela ya kukopa unaweza ukaitumia vizuri, mwisho wa siku uweze kubadilisha maisha yako. Na aina nyingine ya pili ya madeni ambayo Robert Kiyosaki aliweza kuzungumzia, tunasema inaitwa ni good debt. Hii ni aina ya madeni ambayo unakuta ni mtu anakopa na anachukua ile hela kwenda kuiwekeza katika shughuli fulani ambayo itamuingizia hela. Na mwisho siku kile kitu ambacho ameweza kukiwekeza, unakuta kwamba ile hela ambayo anaipokea anaitumia katika kuingiza mwenyewe kama kipato, lakini pia katika kile kipato ambacho anakiingiza anakitumia kuweza kulipa lile deni katika sehemu ambayo ameweza kukopa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niusisitize katika siku ya leo ni kwamba unatakiwa kuzingatia kwamba kabla ya kwenda kuchukua mkopo ni lazima uweze kujiuliza ni kwamba una sababu gani ya kuweza kwenda kuchukua mkopo. Na kama unaona kwamba hauna sababu yoyote maalum ya kuweza kwenda kuchukua mkopo na unaona kabisa kwamba nitakao kwenda kuchukua sitakuwa na uwezo au njia ya kuweza kurudisha mkopo ambao nitauchukua, basi inabidi uache. Na ni kama sababu yako kubwa ni unataka kwamba ujenge status katika sehemu ambayo unaishi, unataka uonekane kwamba wewe ni mtu wa maisha ya aina fulani katika sehemu ambayo unaishi, inabidi uache hali hii ya kwenda kuchukua mkopo, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta ni kwamba unaelemewa na vitu na unashindwa kufanya vitu vya msingi katika maisha yako. Kwa ni bora kama unaona kwamba hauna sababu yoyote, ni bora ubaki na kipato chako ulichokuwa nacho, ujue ni namna gani au ni njia gani zingine ambazo unaweza kuzitumia kwa kuwekeza kutokana na kipato ulichokuwa nacho, kusudi mwisho wa siku ujitengenezee njia nyingi za kipato au chaneli nyingi za kipato ili ufanye vitu vingine vya msingi katika maisha yako. Na watu wengi unakuta wanaingia kwenye kutafuta au kuchukua mkopo, mwisho wa siku unakuta ni kwamba wanaelemewa katika kufanya vitu vya misingi katika maisha yao, kwa sababu mwisho wa siku mikopo inawalazimu kuweza kulipa, unakuta na wao kipato chao kwa muda ule akiruhusu, lakini pia wanaingia wanakuwa na stress, wanakuwa hawaishi kwa amani. Kwa sababu nini? Tatizo ni kwamba hela walizozikopa hawakuzitumia kwa usahihi katika sehemu ambazo ni sahihi, ambazo mwisho wa siku wangeweza kunufaika na mikopo ambayo wameweza kuichukua. Fikia hapa kwa siku ya leo, mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.